Mwanzo tulipoanza mpaka Baba, tazama tunaelekea mwisho mwisho. Mungu wangu, mtumishi wako atakaposimama na neno lako Bwana, acha Bwana ukampe kibali akubalike mbele zako. Acha Baba akanene yaliyo yako, bali asinene yaliyo yake Bwana. Tazama, chakula au neno aliyoliandaa mahali hapa ni neno litakalo fundisha watu na ni neno litakalotoa watu katika shida. Acha Bwana neno lako likaingia katika nafsi zetu na akili zetu. Tunaomba Roho Mtakatifu wako akamtumia mtumishi wako, akatumia kila mmoja mahali hapa, ili neno litakaohubiriwa, ili Bwana tukalishike na kulitia maanani, maana neno lako ndio uzima wa milele. Hakuna mwingine Bwana akuinuliwa na kupewa sifa ila ni wewe. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tukiwa tunaomba na ikiwa ni mwamba katika mkombozi katika maisha yetu. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tutaandaa makofi yetu, tutaandaa makofi yetu. Haleluya. Tutaandaa makofi yetu ili tukaweze kumuita mtumishi wetu akaweze kutuambia yale aliyotuandalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chelewa lakini ufike. Na Waswahili wakasema leo ni leo, lazima kitaeleweka. Haleluya. Leo ni leo, lazima ukombozi uwepo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uzima tunapewa bure Bwana, na sisi si wachoyo, na hata mkitaka wiki ijayo tutakuwa hapa, maana Mungu ndiye anatupea nguvu na uwezo, si ndio? Sokoni, sokoni hamjambo tena.
Ndio.
Hata mkituhitaji Jumapili ijayo, Ijumaa ama Ijumaa, tuko mahali hapa kwa sababu yenu, maana sisi hatukuitwa kwa sababu ya kukaa katika madhehebu zetu, bali Mungu anahitaji watu wake wakaweze kutoka na kuineza injili yake, ili watu wakaweze kupokea uponyaji na wakombolewe. Kwa hivyo andaa makofi yako, makofi yako, makofi yako, makofi yako, shangwe na vigelegele. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu, karibu, karibu. Hebu cheza kidogo tu, kidogo tu chenyewe, kidogo tu, kidogo tu, hata kama kawimbo kamoja jameni, maana mkate umeandaliwa. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma, chuda. Hiyo inapendeza mbele za Mungu Bwana. Wapi shangwe vigelegele sokoni? Cheza toto. Kula ngoma, chuma hicho. Utukufu kwa nani? Utukufu kwa Mungu jameni. Uzima wa Baba ninapewa na Baba.
Uzima wa Baba ninapewa na Baba.
Oh, uzima wangu mimi napewa na Baba.
Uzima wa Baba ninapewa na Baba.
Oh, uzima wangu mimi napewa na Yesu.
Uzima wa Baba ninapewa na Baba.
Oh, uzima wangu mimi napewa na Bwana. Uzima wangu mimi napewa na Bwana.
Uzima wangu mimi napewa na Baba.
Kula ngoma. Chuba. Wote shangwe na vigelegele jamani. Hiyo inapendeza mbele za Mungu. Mungu, Mungu ni fundi wa mbao Mungu. Hebu shika randa yako kidogo, maana Mungu ana randa. Hebu randa, randa, randa wewe, si randa kidogo mwana soko.
Piga landa ya Yesu.
Randa yale mambo ambayo yamekusumbua leo yatafunguliwa. Cheza toto, randa, randa, randa. Kata kawaya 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 cha. Kata kawaya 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 cha. Kata kawaya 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 cha.
Kawaya cha. Hey. Eh, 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 eh. Cheza kidogo tu. Haleluya! Basi wapendwa, tumefika awamu ingine, tumefika awamu ingine au kipindi kingine cha kuingia katika neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ninawasihi kwa huruma za Mungu muweze kupita kipande hii ili tukaweze kuumenya mkate huu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na ninawaheshimu watu wa sokoni. Kama uko mbali, tafadhali ninakusihi kwa huruma za Mwenyezi Mungu ukaweze kufika mahali hapa ili tukaweze kula mkate huu pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sisi nimesema kutokea kitambo, sisi ni wa baba mmoja. Hakuna yule ni wa baba yule, hakuna yule ni wa baba yule. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sisi ni wa baba mmoja na safari ni moja iendayo mbinguni. Amen. Kwa hivyo wapendwa, ninawasihi kwa huruma za Mungu mkaweze kupita upande huu ili tukaweze kuandaliwa chakula tukaweze kukula, kwa sababu ya muda wetu umekula kisogo, na hii ni siku ya operation leo. Upende usipende, utafanya nini? Utakombolewa. Ukombozi leo uko hapa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hey. Nasikia bado wengine bado hawajasikia hii sauti. Nataka tupige shangwe na nderemo, maana kuna kitu kitatendeka wakati ambapo tutapiga shangwe. Nataka nikipiga shangwe, nataka tupige shangwe hata wewe kwa mahali ulipo, maana hata hapo ulipo kuna Mungu atakutembelea. Haleluya! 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 Amen, amen. Haleluya. Kwa wakati huu nimekuja niweze kusema neno la Bwana ambalo Bwana ameweka ndani yangu, na kwa wakati huu ningependa tu kwanza kujitanguliza. Naitwa Pastor Kamau na nimeokoka, nampenda Bwana maana ni mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali mimi na nyumba yangu, na nimemuona katika maisha yangu, nimeona akiwa ngao na tumaini na msaada wangu wa karibu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sijawahi ogopa, maana amekuwa pamoja na mimi, amenishikilia, ametembea pamoja na maisha yangu. Katika ujana wangu naweza sema kama Daudi, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Hajawahi niacha hata siku moja, amekuwa pamoja nami. Haleluya. Na niko hapa nikuambie na wewe ya kwamba ni wakati mzuri nawe ukaweze kufanya maamuzi ya kumpokea Kristo, na ili akaweze kubadilisha maisha yako, na ili akaweze kusema na wewe. Maana nataka tusemezane neno lake ambalo ameweka ndani yangu. Najua ya kwamba utakapokuwa unasikiliza na ufanye maamuzi, naye Bwana atakuwa pamoja na wewe katika maamuzi yako ambayo utakao kwenda kuyachukua. Nataka tuangalie kitabu ama tuangalie maandiko ambayo unayajua, umekuwa ukiyasoma, ushaisikia ikisomwa, lakini katika siku ya leo inakuja katika utofauti mmoja ambao Bwana maandiko yake inasema ya kwamba yo kila siku ni mapya na ina nguvu zake mpya kila siku. Kwa hivyo naomba tu usikie na ufanye maamuzi wakati ambapo tutakuwa tunamaliza, najua kwamba Mungu atakuwa amekutembelea. Nataka tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu mstari wa 15, Luka 15 mstari wake wa 11. Luka 15 mstari wake wa 11. Na maandiko inasema hivi. Maandiko inasema kwamba akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15 anasema, Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akapelekwa shambani kwake kulisha nguruwe. 16 nasema akawa akitamani kujishibisha kwa maganda akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yangu inaniambia kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na wana wake wawili, na yule mdogo akamwambia babaye, naomba unipe mali ama sehemu ya mali inayoangukia. Na babake akafanya hivi alivyokuwa ameambiwa na mtoto wake, akampatia mali zake. Na maandiko inasema kwamba baada ya muda kidogo, yule kijana akakusanya mali zake zote, akasafiri akaenda katika nchi ya mbali, akaanza kutumia katika uasherati. Maandiko inasema ya kwamba alijiingiza katika raha za dunia, akatumia mali zake katika kufurahi na katika uasherati, lakini zile mali ziliisha. Ilifika mahali akawa sasa alichotoka nacho kwa baba yake kimekwisha. Sasa akaanza kutaabika, akaanza kutaabika. Pengine wale ambao aliwasaidia, alienda kwao waweze kumsaidia, lakini walimtenga, hawakuweza kumsaidia. Wale pengine alikunywa na wao pombe, pengine alienda kwao akawaambia niongee, angalau mnisaidie, lakini akakosa kusaidika. Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa amemaliza mali zake, ile nchi ikaingia ikawa na njaa, na akafika mahali akawa anataabika, akashindwa afanye nini. Na kwa sababu alikuwa sasa amekuwa masikini, akashikamana na masikini mwingine wa ile nchi, maana tajiri hushikamana na tajiri mwenzake. Sasa akashikamana na masikini mwenzake aliyekuwa angaa na mahali, anaweza kuwa na mahali pa nguruwe, lakini hakuwa na uwezo wa kumpatia chakula.
Amen. Eh.
Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa mahali pale, ni kweli alipewa kazi, lakini hakupewa chakula.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Yawezekana uko mahali hapo, wewe mwenyewe unajiuliza, wewe mimi unajiuliza neno hili lina maana gani?
Eh.
Wakati ambapo wewe ulitoka, wakati wewe ulipojiunga ukosa kujiunganisha na Kristo, wakati ambapo ulichukua hatua zako ukaondoka katika hatua za Bwana, ukaondoka katika njia za Bwana,
Eh.
Amen.
ukaenda katika nchi ya mbali, ukawa unasema unajitafutia mwenyewe, ukawa unasema unajing'ang'ania mwenyewe.
Hey. Amen.
Lakini nataka nikuambie jioni ya leo, wewe unaweza fika mwisho.
Amen. Hey. Ndio.
Wajirani wako wanaweza kosa kukusaidia, watu wako wanaweza kukusaidia, lakini kuna mmoja ambaye hawezi shindwa kukusaidia.
Ndio. Ndio. Hey.
Maandiko yangu inaniambia wakati alipokuwa mahali pale, akasema ya kwamba akazingatia katika moyo wake,
Hey. Yes. Hey.
Ehe.
akaona ya kuwa moyoni mwangu alijirudia yeye mwenyewe, akaona yamkini ningejua ya kuwa kwa baba yangu kuna wafanyikazi wanakula chakula na kusaza, hata pengine wanapikiwa umbwa, lakini mimi ninataabika.
Eh. Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Eh. Ehe.
Hata kama nina kazi haiwezi nishibisha, hata kama nina kazi hainipei chakula.
Ndio. Amen. Eh.
Ni watu wengi wako mahali hapa wanasema wana kazi lakini haiwapatii chakula.
Ndio. Ndio. Eh.
Wengine wanasema wana kazi lakini haiwapatii mapato.
Amen. Ndio.
Ni kwa sababu walitoka kwa baba yao, walitoka njia za Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekuja nikuambie, fanya maamuzi leo.
Amen. Ndio.
Hey, fanya maamuzi yako.
Amen. Ndio.
Ni maana ninajua yale mtu alipokuwa mahali pale, maandiko inasema ya kwamba wakati alipokuwa anatazama nguruwe wakikula, yeye mwenyewe alikuwa anatamani kula na wao.
Eh. Ndio. Ehe. Eh. Eh.
Mimi naona hata yeye alikula.
Ehe.
Nguruwe wanakula kitu kibaya, yeye alikula na nguruwe, maana alikuwa ni kweli.
Eh. Eh.
Ana kazi lakini hakuna chakula.
Eh. Ndio.
Ameajiriwa kazi, hata sijui alikuwa analipwa nini, hata sijui alilipwa kufanya nini.
Ehe. Ehe. Ndio.
Pengine alipewa kazi ili apate mahali pa kulala, lakini chakula alinyimwa.
Eh. Ehe. Ehe.
Hivyo ndivyo shetani anafanya watu.